Mfuatiliaji wa masomo yetu katika mfululizo wa masomo ambayo yanatoka kupitia chaneli hii, na utaendelea kujifunza yaliyo mengi yaliyo mazuri. Tunaenda kujifunza juu ya somo linalosema mimi ni mshindi. Mimi ni mshindi. Kinachotakiwa ni wewe kujua kwamba wewe ni mshindi. Pasipo kutambua kwanza kwamba wewe ni mshindi, hutakuwa mshindi. Lakini ukishatambua kwamba wewe ni mshindi, tayari wewe ni mshindi. Tunaenda kuangalia katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 19 inasema kwamba na watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Maana mimi niko pamoja naye, asema Bwana, ili nikuokoe. Yesu ameshatuambia kwamba yeye yuko pamoja nasi. Kwa hiyo kitu chochote ambazo zinakuletea mafarakano, zinakuletea kushindwa, itambua kwamba hiyo ni roho ya shetani, kwa sababu Yesu ameshakuambia kwamba yuko pamoja nawe ili akusaidie. Amesema yeye katika neno lake Yeremia 1 mstari wa 19. Na kinachotakiwa kuzingatia ni kwamba wewe ndani ya moyo wako, ndani ya vitu vyako ambavyo vifanya, tarajia ushindi, utarajia ushindi. Usipotarajia ushindi, unatarajia kushindwa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni ushindi, wewe kutamka, wewe kuanza kutambua ushindi ambao umeshaambiwa kupitia neno la Mungu. Jinsi ya kuibuka kuwa mshindi, utafanyaje ili uibuke kuwa mshindi? Kitu cha kwanza ni kwamba wewe utambue kwamba kuna maono ambayo Mungu amekuachia. Yesu alizungumza na Yeremia, akazungumza akamwambia, unaona, ni akamwambia akasema, naona ufito wa mlonzi. Sasa itambue kwamba wewe unaona kitu gani mbele ya uso wako, mbele yako, kwenye maono yako unaona nini? Ukiangalia katika Yoeli 2 mstari wa 28 inasema kwamba hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Kwamba kinachotakiwa ni kuona maono, kuona maono. Wewe ni kijana, mtu yoyote mwenye nguvu ni kijana. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kuona maono ya kitu fulani, uone maono ya mafanikio yako, kwamba ndio ushindi wenyewe. Pasipokuwa na maono, watu wacha kujizuia, hakuna ushindi. Utafanya tu vitu pasipo kutarajia chochote, na unashangaa hakuna chochote kinachotokea kwenye maisha. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kukiri kwamba mimi ni mshindi, na una maono. Maono ni muhimu sana. Pasipo maono hutafanya chochote. Lazima uone kitu kabla hujakitenda, kabla hakijatokea. Lazima uone katika ulimwengu wa roho, na ndipo kitakapokuja kutokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Na kitu cha pili ni kuwa na bidii. Lazima uwe na bidii, lazima uwe na bidii ili uwe na mshindi. Basi kile ulichokiona katika ulimwengu wa roho ili kitokee katika ulimwengu wa damu na nyama, kinatakiwa uongeze bidii, uweke bidii, uwekeze bidii. Mithali 13 mstari wa 4 inasema, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu. Nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu. Yaani nafsi ya mtu ambayo hataki kujishughulisha, hataki kufanya kazi kwa bidii, anatarajia kutokupata kitu. Yaani kutafuta kitu kwa ajili ya hewa, yaani kitu ambacho hakipo. Ndio tunasema kwamba nafsi ya mtu mvivu utarajia pasipo kupata kitu. Lakini inasema kwamba inaendelea, ukisoma kwa kuendelea inasema bali nafsi ya mwenye bidii hunenepeshwa, nafsi ya mwenye bidii hunenepeshwa. Nafsi ya yule mtu ambaye anajishughulisha kwa kitu cha faida lazima atapata kitu, kuna kitu kitatokea. Ndio maana anasema nafsi ya mtu mwenye bidii hunenepeshwa. Kwa hiyo lazima kuongeza bidii kwa kile kitu ambacho umekiona, ndipo kitatokea katika ulimwengu wa damu na nyama. Na kitu cha tatu ni kuondoa uoga. Uoga imekuwa na effect, imekuwa na mambo mabaya sana katika maisha yetu ya kila siku. Pasipo kuzingatia hii roho na kuvunja, hautafanikiwa, hutafanya kitu kilicho kizuri, hakitatokea chochote. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuondoa uoga, usiogope, kwa sababu kwa kupigwa kwake sisi tumepona, tuko huru. Kwa hiyo uoga ikishatoka, umefanikiwa, umeshafanikisha, umeshakuwa mshindi. Kwa hiyo uoga, tukisoma katika Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8 inasema kwamba bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wasinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hiyo ukishaingiza uoga tayari umeshatenda dhambi, tayari uko nje na neno, tayari uko nje na kusudi. Sehemu nyingine inasema kwamba wenye haki yangu wana ujasiri kama simba, ni majasiri kama simba. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kuthubutu. Uoga ambao itakiwi ni kukataa kuthubutu, kukataa kuthubutu. Ukishathubutu wewe sio muoga tena. Ukishathubutu umeshafanikiwa, umeshakuwa mshindi. Kwa hiyo mambo matatu ya kuzingatia ndio hayo, kwamba uwe na maono, alafu cha pili uwe na bidii, na cha tatu uondoe roho ya uoga, uingize roho ya ujasiri. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia masomo yetu. Tunaomba usubscribe na kushare kwa wengine ili apate basi masomo kama haya na mazuri mengi yanakuja. Barikiwe sana, karibu.